Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni wapi, ni nani na ni muda gani. Siku ya leo kumekuwa ni siku ambayo ni siku ya wanawake ambayo ni Women's Day, na kumetokea kisa pale Tanzania, manake kuna BAWACHA ambao walikuwa ni wanawake wa Chadema walikuwa wameenda Musoma pale kusherekea, na kuanzia jana kumekuwa polisi wakiwaona wanawakamata, kila wakiwaona wanawakamata. Na siku ya leo imekuwa pia ni siku ambayo ni ya kuhuzunisha, manake wameweza kukua wakikimbizwa na kupigwa na mabomu ambao ni ya kutoa machozi pale nchini Tanzania. Sasa hiyo ndio imekuwa main topic, kando na vita za Iran, lakini hiyo ndio sasa hivi imekuwa ndio main topic, wakiuliza ni sababu gani ambayo itasababisha wasikue wakisherekea, ama Tanzania ni ya nani ama ni ya kina nani. So wanafeel kama vile wameweza kunyimwa haki zao za kusherekea siku ya wanawake duniani mzima kwa sababu ya kukimbizwa. Wengine kama sasa hivi unasikia wanaitisha madaladala, pikipiki ndio waweze kukimbia mabomu ya machozi. Na wengi wao kulingana na Chadema wameweza kusema wamekamatwa zaidi ya wanawake 40 hivi kutoka mikoa tofauti tofauti, wameweza kuwa wakikamatwa kila wakionekana na nguo ambayo ndio wanaivaa ambayo ina represent chama cha Chadema ambayo ni kitenge. Unapata ile nguo ukipatikana umevaa unaweza kukamatwa. Hiyo ni kitu pia imeweza kukua ikitrend kwenye dunia kwa sababu ya wanawake kukua wameweza kupigwa mabomu ya kutoa machozi nchini Tanzania, na sababu kubwa ni kwa kuwa wanasherekea siku ya wanawake. So hizo ni kati ya vitu ambazo zimeweza kuwakera watu wengi, wakisema ni kina nani hao wanafaa kukua wao ndio wanafaa kusherekea pale Tanzania. Na kuzidisha sana, tukumbuke pia kuna Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, na unapata yeye siku ya leo amekuwa akisherekea. Upande wake hatujaona mabomu ya machozi, hatujaona watu wake wakikatazwa, lakini hawa BAWACHA wamekipata sana, manake walianza pia kusafiri ndio waweze kufika kwenye ukumbi Musoma, na unapata pale pale kumeweza kuwekwa jeshi la polisi, na unapata hao ndio wanapiga mabomu sana sana ya kutoa machozi. Hizo ni update ambazo zimekuwa nchini Tanzania, na wameweza kukua wakijihisi vibaya kuona hawajakuwa recognized, hawajakuwa wakiwekwa kwenye limelight kwamba wamejitokeza na wameamua kusimama na haki kivyao kivyao. Wengine pia wakakuwa wakisema serikali pengine inaogopa wale wanawake kukutana, manake wataweza kujadili kwa nini watoto wao ambao waliweza kuuliwa tarehe 29 Oktoba 2025 wataweza kukua wakijadili vitu kama zile. So hizo ni kati ya maono na vitu ambazo zimekuwa zikisema, na ikakuwa lazima wakuwe wakitawanyishwa na machozi ya mabomu, which Umoja wa Mataifa hawajachukulia vizuri sana sana. Pia East Africa hawajachukulia lile swala vizuri kukua wanawake wameweza kukua wakipigwa na mabomu ya machozi nchini Tanzania. Hawajaichukulia vizuri sana kwa sababu hawakuwa wanafaa kukua wakipigwa na mabomu ya kutoa machozi. Ni wamama pale, tumeona kuna wakongwe sana ambao wamejitokeza kutetea haki, na pia mbali mbali walikuwa wameweza kukuja ndio waweze kusherekea siku ambayo ni ya wanawake, na ni siku kuu ambayo watu dunia mzima wanaicelebrate na kuivalue sana, manake inakuja mara moja kwa mwaka. So hiyo ni kitu ambacho kimeweza kukua kikiwakera wana Chadema wote na Watanzania wote na dunia mzima imeweza kukereka ni kwa nini wanawake wameweza kukua wakipigwa na mabomu ya kutoa machozi nchini Tanzania na jeshi la polisi. Na wameweza pia kuzungumza kwenye press, tumeona kwenye press wakizungumza, na wamezungumza kwa uchungu sana, wakisema hawafai kukua wakikatazwa Kujitoa na kukuja kuongelea haki na kukuja kuongelea mambo ambayo yanahusiana na wanawake, maadili yao na vitu kama zile, wakiweza kuzungumza. Wanauliza sababu ni gani kubwa imeweza kukua wakifanyiwa vile, ama Chadema ama BAWACHA hawafai kukua wakisherekea siku ya wanawake dunia mzima. So hiyo ni kati ya vitu ambazo zimekuendelea pale nchini Tanzania na zimeweza kukua zikiwakera watu wengi sana sana. Mabomu zimepigwa. Kuna mwanadada pia tumemuona akianguka kwenye mtaro akijaribu pia kukwepa zile mabomu za kutoa machozi, na unapata hatujajua kamili whether ameweza kukua akiumia mguu ama yuko salama. So hizo ni kati ya vitu zimeweza kuudhi watu East Africa sana. Kwa nini Tanzania wanawake wameweza kukua wakipigwa na polisi mabomu na wameweza kukua wakikamatwa kuanzia jana, wakipanda daladala, wakipanda zile mabasi ambazo walikuwa wamezikodesha ndio waweze kufika kwenye eneo, unapata waliweza kukamatwa, wengine wakawekwa kwenye police station, wakakaa kwenye police station usiku mchana, hawajakula chakula chochote, na unapata walikuwa pia wameweza kukua wakilalamikia serikali sana, wakisema hawafai kukua wakiteswa namna ile. Na ilifika mpaka unapata usiku tumeona video wakiwekwa mpaka kwenye gari, bora tu umevaa kile kitenge unajikuta uko kwenye matata. Na pia sisi kama Black Mind Production Media tunaombea nchi ya Tanzania ama Tanzania kwa jumla ndio iweze kukua ikiwa na amani, na pia Rais Samia Suluhu Hassan aache kuwakimbiza mbio sana watu kama wanawake wenzie, ndio nchi iweze kukua ikiendelea kwa jinsi ambayo inafaa. Kwa sasa vitu ambazo zimeweza kukera ni hizo ambazo ni za wanawake wa Chadema BAWACHA kukua wameweza kupigwa mabomu. Sasa fans wa Black Mind Production tunataka tuwaulize swali. Unaona ni kitu gani inaweza kuwa imesababisha hawa wanawake siku ya wanawake waweze kukua wakipigwa mabomu ya machozi na serikali ya Rais Samia Suluhu, wanajeshi kukua wakiwapiga na mabomu za machozi? Itakuwa sababu kuu ni gani? Na kuomba utype kwenye comment section utuambie. Na kama wewe ni mgeni tunakushukuru sana, karibu kwenye hii channel. Hapa ndio tunazungumza ukweli, vitu ambazo ziko na vitu ambazo zinaendelea. Hebu type kwenye comment, subscribe, na tunasema ni asante kwa kukua na sisi kwa support ya kila siku. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.